Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mashati TV, we bring the knowledge to the world.
Wananchi wote mkoani Arusha wametakiwa kujitokeza kwa wingi kesho Oktoba 11 kujiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa ili waweze kupata haki ya kupiga kura siku ya uchaguzi. Akizungumza na waandishi wa habari leo ofisini kwake, mkurugenzi wa jiji la Arusha ambaye ni msimamizi wa uchaguzi John Kayombo amesema maandalizi yote yamekamilika na kuwa uandikishaji utaanza kesho Oktoba 11 na utaendelea hadi Oktoba 20 kuanzia saa 2 hadi saa 12 jioni. Amefafanua kuwa mpaka sasa hivi jumla ya vituo 462 vya kujiandikishia ambavyo vitasaidia sana wananchi kutokaa kwenye foleni na kuondoa msongamano. Ameongeza kuwa tangazo la serikali namba 574 la mwaka 2024 nakala za viapo zimetolewa kwa viongozi wa vyama ili kuwarahisishia mchakato wa kuapisha mawakala. Kayombo amefafanua orodha ya vituo vyote vya kujiandikisha kwa vyama vya siasa na upangaji wa vituo umezingatia azma ya kupunguza foleni ili kuruhusu watu kujiandikisha kwa wepesi na kuendelea na shughuli zao za uzalishaji mali. Amewataka wananchi kutambua kuwa uchaguzi huu ni muhimu sana, kwani wanakwenda kuchagua viongozi watakaoshughulika na mambo ya wananchi na maisha yao ya kila siku. Hata hivyo, amewaomba viongozi wa vyama vya siasa kuendelea kushirikiana katika hatua zote, na endapo kiongozi yoyote wa chama atahisi kuna changamoto yoyote katika zoezi la uandikishaji awasiliane na ofisi ya msimamizi wa uchaguzi. Nikiripoti kutoka Arusha, mimi ni Epilazaro wa Mashati TV Online.
Leo nimewaita kuwaomba muhabarishe wananchi kwamba kesho tarehe 11 mwezi Oktoba 2024 ni siku ya kwanza kujiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Sambamba na hilo, uandikishaji huu utaanza kesho tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi Oktoba. Vituo vitafunguliwa saa 2 asubuhi kwenye vituo vyetu vyote na kufungwa saa 12 jioni kwenye vituo vyetu vyote vya kuandikisha wapiga kura. Kwa hiyo sisi kama halmashauri ya jiji la Arusha tumeshafanya maandalizi yote kwa upande wetu yanayokidhi vigezo vyote, na sambamba na hilo tumeshafanya mawasiliano na kuzungumza na wadau wetu wote wa uchaguzi wakiwemo viongozi wa vyama vya siasa vyote vilivyosajiliwa. Tumeshatoa maelekezo yote ya muhimu. Kwa hiyo niseme kwa ujumla, sisi maandalizi yetu yote kuanzia kesho yako 100%. Kwa ombi langu ni kwenu waandishi wa habari kuwajulisha wananchi wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kwenda kujiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura kwenye mitaa yao. Tuna vituo 462. Tumeboresha na kuongeza vituo ili kusudi kutowafanya watu wasimame muda mrefu kwenye vituo vya kujiandikisha. Itakuwa the same na kwenye kupiga kura. Arusha tunajua wananchi wana mambo mengi ya kujiingizia vipato. Tumeongeza vituo ili wananchi wasikae muda mrefu kwenye foleni. Nataka mtu akifika asubuhi anajiandikisha, anakwenda kwenye shughuli zake za kuingizia uchumi. Hatuhitaji wananchi wapange foleni kwa muda mrefu. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunaomba wananchi wote wajitokeze. Yeyote ambaye hatajiandikisha kwenye tarehe 11 mpaka 20 hatapata fursa ya kupiga kura. Na hawa viongozi ambao tunakwenda kuwachagua ndio viongozi ambao tutakuwa nao kwenye shughuli za kila siku kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo tujitahidi sana wananchi wa jiji la Arusha, vituo ni vingi, na sisi wasimamizi au mimi msimamizi na timu yangu nimejipanga vizuri. Kila mwananchi mwenye sifa aende akajiandikishe kwenye kituo cha kupigia kura. Kwa mujibu wa kanuni zetu za kuongozea uchaguzi wa serikali za mitaa ziko wazi. Kusoma kanuni ya pili, kanuni ya 11 kipengele cha pili kinasema vituo vya uandikishaji wa wapiga kura vitafunguliwa saa 2 kamili asubuhi na kufungwa saa 12 kamili jioni. Mmenielewa? Isiwepo contradiction kwenye kufunga vituo wala kujiandikisha. Mwingine anasema itafungwa saa 9, saa 10, saa 2 kamili asubuhi na kufungwa saa 12. Kwa hiyo shime wana Arusha, twende tukajiandikishe.
Usipojiandikisha huwezi kupata fursa ya kumchagua mwenyekiti wako wa serikali za mtaa au mjumbe. Jambo la pili, vituo viko 462. Lengo la kuweka vituo vingi ni kuwafanya wananchi wasikae kwenye foleni muda mrefu. Arusha ni Geneva of Africa, watu wako busy na utalii, busy na mambo ya kiuchumi. Hatuhitaji watu wakae kwenye foleni muda mrefu. Tunataka mtu akifika kwenye kituo ajiandikishe, aondoke, akaingize, akatafute fedha. Ndio tunataka hicho, sio mtu anakaa mpaka jioni, hapana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mashati TV, we bring the north to the world.